Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni wakati mwingine mzuri ambao sisi tunakuletea zile habari ama tuseme habari, yes, ambazo zina trend ama zinatikisa huku kwenye mitandao ya kijamii. As we know kwamba mtoto wa Zuchu amekuwa akitrendi takriban zaidi ya wiki moja sasa, ni ameweza kuiteka mitandao ya Tanzania kwa sababu kila sehemu ukienda, ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukienda TikTok ni mtoto wa Diamond, yeye ndo ana trendi. Lakini sasa ishu kubwa ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba jana aliyekuwa mke, I mean, mke sio mpenzi wake, I don't know, nafikiri nyie mtakuwa mnajua, aliyekuwa mpenzi wa Diamond, yani ex wake Zari the Boss Lady. Jana ameibuka na kusema maneno yake baada ya kuona mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake Diamond, wamekaa kimya kuhusu huyu mtoto ambaye kazaliwa. Na tunakumbuka kwamba toka huyu mtoto amezaliwa, kabla hajazaliwa, kabla Zuchu alivyoposti mimba mpaka mtoto anazaliwa mpaka sasa hivi, Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake Diamond hawajafanya chochote. Imagine hata hospitali hawakwenda. Mama yake na Diamond Platnumz ambaye ndiye bibi wa mtoto aliyezaliwa, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni shangazi wa mtoto aliyezaliwa. Lakini siku ambayo watu walikuwa wanaenda hospitali wanatoa zawadi, watu wanatoa pesa mingi, afu ni watu baki ambao hawahusiki na hiyo familia, ambao ni marafiki wa Diamond Platnumz, lakini pia wengine ni marafiki wa Zuchu na vitu kama hivyo. Sasa Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz ambaye ilitakiwa ndiye ilitakiwa awe karibu na wifi yake katika kipindi kile ambacho Zuchu alikuwa anajifungua. Kwa sisi wa Tanzania, mila zetu na utaratibu tunavyojua ni kwamba Esma Platnumz ndio angetakiwa kuwa karibu na Zuchu, lakini haikuwa hivyo. Na Esma zawadi yake alituma, of course alimtuma mtu kwamba oh, nipelekee hii keki, nipelekee hii keki hospitali, mimi nina mambo yangu. Imagine wifi yake anajifungua alafu yeye hajaenda na hana sababu ambayo ilikuwa inamfanya asiende. Yupo hapa Tanzania ametulia nyumbani kalala, alafu akachukua keki kamwagiza mtu kanipelekee hii keki kule hospitali. Noma sana. Sasa baada ya kuwa amefanya hivyo vyote na mpaka siku ya juzi Diamond na Zuchu wakampeleka mjukuu nyumbani kwa bibi, lakini bado mambo yakawa ni yale yale. Mama Dangote akaonekana ni mwanamke fulani ambaye ana chuki, alafu chuki yake ni chuki mbaya. Kwa jinsi inavyoonekana Mama Dangote akipata nafasi tu alo hawezi kumwacha bibie Zuhura, hawezi kumwacha salama hata kidogo, kwa sababu kama ni chuki basi imevuka mipaka. Sasa baada ya yote hayo, aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz huyu Zari, the Boss Lady ameibuka na kusema kwamba wanachokifanya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz sio kitu cha kiungwana hata kidogo. Ametolea mfano akamwambia Esma Platnumz, imagine ungekuwa ndo wewe ndo Zuchu, vaa viatu vya Zuchu, alafu ufili yale maumivu ambayo anafili akuwa ignored na mama mkwe, lakini pia na mdogo wake mpenzi wake ambaye ndo shangazi wa mtoto. Kama bora angekuwa anamkataa kipindi kile ambacho ana mimba, lakini sio kipindi hichi ambacho anajifungua au kashajifungua na mtoto tayari yupo duniani. Na mjadala mkubwa ni kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz of course, sio mtoto wa Zuchu, kwa sababu hata siku ikitokea wametengana hawa wawili, huyu mtoto atabaki kwa Diamond Platnumz. So haitakiwi ama sio sawa wanachokifanya kumuignore, kwa sababu tayari sasa hivi wanamuignore mtoto na sio Zuchu, kwa sababu mtoto ni wa Diamond Platnumz. So wanachokifanya Mama Dangote pamoja na mtoto wake Esma Platnumz ndio kitu ambacho kimeonekana kumkwaza ama kimeonekana kama ni kitendo cha ajabu kwa Zari the Boss Lady, na akaibuka na kumwambia Esma Platnumz kwamba unachokifanya sio sawa, na imagine ungekuwa wewe ndo Zuchu ungefanyiwa hivyo ungejisikiaje? Kiukweli kibongobongo hii inauma.
Hata ingekuwa sio kibongobongo, lakini kiukweli ukifanyiwa wewe inauma sana. Imagine unaenda kwenye familia, sema ambao unaenda kuanzisha familia alafu unakataliwa, inauma sana kiukweli. Alafu isitoshe Zuchu ametoka kujifungua, yani ni kama wanamuathiri kisaikolojia kwa jinsi alivyosema Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ndo habari ambayo hivi sasa ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kwamba huyu mtoto bado ana trend yeye tu, tumwachie kwanza upepo wake ya trend. Akimaliza basi watafuata watu wengine, lakini this time around ni zamu ya mtoto wa Diamond Platnumz. Usikose mwendelezo wa taarifa ambazo zinakuwa zina trend kama hivi. Lakini pia ili uwe mwanafamilia na uweze kupata update zetu zote ukiwa mtu wa kwanza kabisa, hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usipitwe na habari ambazo zinakuwa zina trend. Na sisi kazi yetu ni kukuletea hizo habari ambazo zina trend. Sina la ziada. Bye bye.